Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa Isikizya ndipo unaweza ukatembea kifua mbele kwa utekelezaji wa ilani kuliko maeneo mengine yote. Tukifumba macho mimi na mwenzangu mkurugenzi hasa mwenyekiti wa halmashauri tulikuwa hapa miaka 10 au 7 iliyopita, hapakuwa hivi palivyo. Idete hii shule ya sekondari ni kitovu, lakini ukitoka hapa tuna chuo cha VETA, mbele yake kuna jengo la utawala bora la halmashauri, mbele yake kuna hospitali ya wilaya, lakini hapa Idete madarasa na shule imebadilika. Yako mengi sana yanayoonekana kwa macho nje na mbele kabisa ya ahadi za chama na ahadi za ilani ya Chama cha Mapinduzi cha mwaka 2020-2025. Tumeshavuka. Alama za Mama Samia hapa zimefunika ahadi zote na kupitiliza. Hata sina haja ya kuyataja. Pale Mswa palikuwa barabara hakuna, tutapita pale hakuna barabara na hakuna shule kwa miaka 30, shule ya msingi. Sasa shule inakaribia kukamilika. Haya hayakuwepo, lakini mheshimiwa, kuna nyumba kule Igoko ina zaidi ya miaka 15. Sasa tumeanza kuimalizia. Lakini vile vile ujenzi wa jengo la utawala hili, Mheshimiwa Ntaonda anakumbuka sana, tumeingia madarakani hii awamu ya 5 na 6 hii, tumekuhamia mahali fulani pale. Leo mabilioni yamekuja kumalizia ile halmashauri, mpaka hela zimebakia, tutafanya mambo mengine. Haijapata kutokea huyu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hajapata kutokea rais mwingine aliyetujali wanyonge zaidi yake. Na kila tunapokutana, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ndio kiungo cha serikali kweli, tupelekee salamu. Tunampenda sana mama huyu, akapata nafasi ya kuja huko aje aone alama zake mwenyewe atashangaa. Lakini kituo hiki tuliposimama leo Idete hakikuanzia hapa tulipo. Tulianza siku na madarasa kama ulivyosema ulipokuwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni tupige gia reverse kidogo, ulikuwa weo hapa. Hayakuwa hivi. Hii inaonyesha nini? Mama Samia Suluhu Hassan alilenga maendeleo yatufikie sisi. Hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, pana maji ya Ziwa Victoria kutoka Mwanza na haya katiki. Mfuko wa jimbo tumepeleka hela tukasema hapa hati hapa tumeona mbali. Walikuwa hawapati maji kabisa. Lakini pale mabwanini pale mbali tumepeleka maji mpaka ndani pale. Hii ina maana utekelezaji wa ilani yako Mheshimiwa Mwenyekiti utembee kifua mbele. Na sisi ambao umetutuma, mimi mkurugenzi na halmashauri yako, tumefanya kazi kubwa, madiwani tumefanya kazi kubwa ya kutafasiri matakwa ya mama, hasa ya kumtua mama ndoo kichwani na mtungi kichwani kwa vitendo. Kwa maji yapo, barabara zipo, umeme upo, madarasa yapo, hospitali ipo, vituo vya afya mpaka mdomo unakuwa mzito kuyataja. Mengi ambayo Mama Samia ametupa, tupelekee salamu zake.
Mimi kwa niaba ya kamati ya siasa ya wilaya tumeridhika sana kwa kweli, kazi nzuri sana ambayo imefanyika chini ya usimamizi wa Mheshimiwa DC na wataalamu wake wote, lakini na wananchi wote. Kwa hiyo tunapokuja tunakuja kutambua kazi nzuri sana ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wilaya yetu hii ametutendea mengi makubwa sana. Kwenye mradi huu wa madarasa kwa wilaya nzima ameleta bilioni 1 na milioni 860. Fedha nyingi. Tungeambizana kuchangia hizi hela sisi watu wa wilaya ya Uyui, sijui tungemaliza miaka mingapi. Tunapaswa tutambue kazi yenu nzuri na hii miradi hii, kwa sababu Mheshimiwa Rais ana maono. Amefikia nafasi akasema basi wananchi wachangie kidogo tu, lakini sehemu kubwa ya serikali, yeye na serikali yake wamefanya kazi kubwa na nzuri sana. Kwa hiyo ndugu zangu Wanaisikizya, sisi tuwaombe tu tupelekee salamu kwa wananchi wote, waendelee kuiunga mkono serikali ya CCM inaongozwa na Samia Suluhu Hassan, rais mchapakazi, rais mwenye maono na ana matarajio rukuki ya kuiona nchi yake inasonga mbele. Lakini tumuunge mkono mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Alhaji Alimasi Maige kwa kazi zake nzuri na za uhodari wa kutosha sana. Ayuko bungeni kule na mbunge wa jimbo la Igalula. Hawa hawasinzii, hawaendi kula viporo, wameenda kutuwakilisha vyema na viashiria vya kuonekana wanafanya kazi nzuri wanapowasilisha miswada bungeni. Wanawasilisha mawazo ya kwao na wanayasimamia, hali inayoifanya serikali sasa kuleta fedha ambazo tunaona matokeo chanya ya maendeleo. Wanastahili pongezi nyingi sana wabunge wetu.